Ya Njombe FC. Kama ambavyo mnajua tulikuwa tumeendelea na mchakato wa kutafuta vipaji kwenye halmashauri zetu zote sita za mkoa wa Njombe zinazounda mkoa wa Njombe. Sasa tunaenda tamati. Kwani naomba nitoe taarifa ya namna tunavyolihitimisha hili zoezi, na baadapo kuna kamati mbili na kurugenzi moja ambayo tumeiteua katika kikao chetu cha kawaida cha kamati kuu tendaji ambacho tumekifanya hapo majuzi. Sasa nianze kwanza kwa kutoa taarifa ya hawa wachezaji wetu wa ndani ambao waliweza kufuzu kwenye halmashauri zetu zote sita ambapo timu yetu ya usajili iliweza kupita huko. Wale wachezaji kama ambavyo taarifa za nyuma ziliweza kutoka, tuliweza kupata vijana takriban 61 kutoka kwenye halmashauri zetu zote sita za mkoa wa Njombe, na hivyo hawa vijana tumeshaanza kuwapa taarifa. Ijumaa ya kesho kutwa ya tarehe 5 wanatakiwa kuripoti katika kambi au katika hostel za klabu yetu ya Njombe FC pale Sabasaba, ambapo siku ya tarehe 6 na tarehe 7 itafanyika trial ya mwisho ili kuweza kukipata sasa kile kikosi cha vijana 13 mpaka 14 vya wachezaji wetu wa ndani ambao timu yetu ya makocha waliopo katika mkoa wetu wa Njombe wakisaidiana na kamati yetu ya usajili inayoongozwa na mwenyekiti Mesha Kimnyawasa na timu ya makocha ambayo katibu wao ni kocha wetu Widen, watakutana. Tutakutana nao Ijumaa ili tuweze kupanga mkakati namna gani ya kuweza kupita ili tuweze kukipata kile kikosi kutoka kwenye hawa vijana 60. Kwa kipo chama cha makocha, chama cha marefa, wale wote tutakutana nao ili tuweze kuandaa utaratibu mzuri wa kuweza kufikia hatima ya kuwapata hawa vijana wetu wa ndani. Hao tutakutana nao tarehe 5, watatakiwa kuripoti Ijumaa, tutakuwa nao tarehe 6 na tarehe 7. Na baada ya hapo tutaenda kwa wachezaji wa nje. Sasa wachezaji wa nje wapo ambao tumeweza kuwa earmark kuwafikia kwa namna ya kujua tukupata taarifa zao, tuna mchezaji huyu na mwingine amekuja na mchezaji huyu, lakini nao tunataka nao tutawafanyia trial. Sasa kuna wengine wanaweza kawa wasifikiwe, basi kupitia taarifa hii kama yeye atajiona anapatikana wapi, Dar es Salaam, Zanzibar, kokote atakakopatikana, basi afike tarehe 13 mwezi wa 8. Trial ya wachezaji wa nje itafanyika tarehe 14 na tarehe 15. Kwa hiyo wao walipoti tarehe 13. Sasa popote anaponisikia akijiona yeye ni mchezaji yupo, ana kipaji, anaweza kuja kufanya trial popote alipo, Tabora, Mwanza, Singida, Zanzibar, hata Kenya, basi wafike tarehe 13, trial yao itakuwa tarehe 14 na 15. Na hatimaye tarehe 15 tutakuwa sasa tuna kile kikosi kizima cha wachezaji wa ndani tutakuwa tumeshakipata, na wachezaji wa nje tutakuwa tumeshakipata, na hivyo tarehe 15 tutakuwa tunakitambulisha kile kikosi chetu rasmi pale uwanja wa Sabasaba siku ya tarehe 15 mchana, ambapo wananjombe tunawaalika wadau ambao wanaweza kufika siku hiyo tutakapokuwa tukitambulisha, na mgeni wetu rasmi tutakuwa naye mkuu wa mkoa na viongozi wetu wote wa serikali tutakuwa nao, kwa sababu timu yetu Njombe FC tumeamua isimame na mkoa mzima. Kwa hiyo tuna imani tutafanya kila atakalowezekana, tutawalika wakurugenzi, tutawalika wakuu wa wilaya na viongozi wengine wenye viti wa halmashauri wote watafika, kwa sababu kikosi hiki kinaenda kuupeperusha mkoa wa Njombe. Kwa hiyo tuna imani wadau na viongozi wetu wa serikali tutakuwa nao tarehe 15 mwezi wa 8 pale Sabasaba, ambapo tutakuwa tunakitaja sasa kile kikosi chetu chote kwa ujumla cha wachezaji wa ndani na wachezaji wa nje ambacho sasa kitaenda kupeperusha bendera. Sasa baada ya hapo tuna kamati mbili na kurugenzi moja kama ambavyo nimesema tumeweza kuiteua, ambapo kamati ya kwanza ni kamati kubwa ya mipango na fedha. Hii ndio kamati iliyoshika uhai wa klabu. Yaani hii ndio kila kitu. Kwa hiyo kamati hii tumeweza kuiteua ambayo itaanza kazi mara moja na taarifa zote zimeshawafikia na tunaanza kukutana nao ili waweze kuanza mchakato mara moja, ambapo mwenyekiti wetu tumeweza kumteua kaka yetu Erasto Ngole au maarufu Shikamoo Parachichi, wote tunamfahamu. Yeye ndio mwenyekiti wetu wa kamati hii ya mipango na fedha, na katibu wake ni kaka yetu Rashidi Kindole, nadhani wote tunamfahamu. Na baada hapo tumeweza kuwapata wajumbe wawili, na baada hapo na wao wakikutana tutaanza kuteua na wajumbe wengine ambao tutaanza kuwaingiza kwenye kamati muhimu na nyeti. Kwa tunao wajumbe wawili ambao tumewaingiza hapo, kuna Bosco Richard, Huyu ni kaka yetu pale Nazareti, basi naye tumemwingiza kwenye kamati hii ya mipango na fedha. Lakini tuna kaka yetu Moses ambao wote wachache unaweza kama mnamfahamu, naye tutakuwa naye kwenye kamati hii muhimu ya mipango na fedha. Na baada hapo kamati hii inaweza ikaongezwa kwa kadri tutakapokuwa tunapanua wigo wa kupata representative kutoka kwenye halmashauri zetu zote. Lazima tupate wadau ambao wanaweza kuingia ili kuweza kuitengeneza hii kamati yetu ya mipango na fedha iweze kuwa shupavu na imara na inayoaminika na jamii yetu. Na baada hapo tukaja kwenye kamati yetu ya usajili. Kamati yetu ya usajili iliyoongozwa na mwenyekiti Mesha Kimnyawasa katika kupita kutafuta vipaji vya ndani kwenye halmashauri zetu imefanya kazi nzuri, imewaleta wale vijana 60 ambao tutakutana nao Ijumaa. Sasa kamati hii baada ya kumaliza kazi yake, tumeona tuihuishe tena, tuipe jukumu sasa la kuingia kutafuta sasa vipaji vya nje na mkoa wa Njombe. Kwa sababu wao walipewa task ya kutafuta vipaji vya ndani, lakini sasa tumeona waende sasa watutafutie na vipaji vya nje ambavyo ndio tutakutana navyo tarehe 13, 14 na 15. Basi kamati hii tumeona tuihusishe ifanye kazi hii. Kwa hiyo kamati yake mwenyekiti Mnyawasa iliyofanya kazi ya kutafuta vipaji vya ndani tumeihuisha yote, ikiongozwa na yeye mwenyewe, sasa iingie kwenye zoezi la kutafuta vipaji vya nje, ambapo tumefanya amendment ya kumwongeza mjumbe mmoja kwenye kamati hii ambaye ni kaka yetu John Richard Kipalamoto. Huyu tumemwongeza sasa, taungana nao wanapoenda kwenye zoezi hili la kutafuta vipaji vya nje. Na mwisho tumeteua kurugenzi moja ya mahusiano. Tulisema tutakuwa tunaenda tunaunda kamati na kurugenzi mbalimbali kadri tunapoona uhitaji unatokea. Kwa wanaoweza kama wanaotufuatilia, mpaka sasa tulikuwa tuna kurugenzi moja ya habari na mawasiliano, halafu tukawa na afisa mahusiano. Sasa tumeteua mkurugenzi wa mahusiano. Hawa watafanya kazi ya kutengeneza mahusiano ya klabu yetu na jamii na watu mbalimbali na kada mbalimbali. Hiyo ndio itakuwa ndo kazi yao. Sasa hii ni tofauti na kurugenzi ya habari na mawasiliano. Yenyewe ni kurugenzi ya mahusiano. Hii inatengeneza mahusiano ya klabu yetu kukutana na watu mbalimbali. Kwa hiyo siku ya jana tumeweza kumteua mkurugenzi wa kamati hii ambaye ni kaka yetu Samuel Mgaya. Yeye atasimama kama mkurugenzi wa kamati hii ambaye wengi mnajua huko nyuma tuliteua afisa wa mahusiano ambaye ni kaka Shukuru. Kwa sasa atafanya kazi na Samuel kama mkurugenzi wake, na yeye ni afisa katika kurugenzi hii. Kwa hii ndio kazi ambayo tumeweza kuifanya kwa siku ya jana. Mwisho tuwaalike wana Njombe tunapoanza zoezi la Ijumaa la kuwaita hawa vijana. Najua kuna uhitaji wa fedha, kuna uhitaji wa mchango wa vyakula, tutawafikia. Na wewe ambao tunaona tumechelewa kukufikia, basi jua ni majukumu na mengi, unaweza ukatukimbilia, basi tukimbilie. Lakini na sisi tutajitahidi kutembea kuwafikieni, kuwaombeni mchango. Tunahitaji mchango ya fedha, tunahitaji mchango ya chakula, tunahitaji mchango ya vifaa ili kuweza kufanikisha hili zoezi la kuhitimisha kuteua hiki kikosi chetu cha ndani, na hatimaye tarehe 14 na 13 tuweze kuteua kikosi chetu cha vijana wa nje. Mwisho kabisa ni washukuru sana waandishi wa habari kwa kazi kubwa mnayoifanya.